Mambo mabaya yakitujia, tukiona ndugu zetu.
Naam, leo ni siku ambayo vijana mbalimbali wa Mianzini mwisho lami kutoka Arusha wanamsindikiza mwenzao katika nyumba yake ya milele Daudi Lomayani alimaarufu kama Maasai Simba. Kiswahili TV tumefika kwenye eneo la tukio kuchukua matukio mbalimbali, lakini pia kuongea na marafiki zake. Karibu kuwa nasi.
Mungu Baba, mtoa uzima, kwa pumzi yako unaumba nafsi hai, na kwa neno lako mtu anayerudia mavumbi. Tunajinyenyekeza mbele zako tukitambua ya kuwa tumepatikana mauti kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini Bwana uliye mwingi wa rehema, umemtuma mwanao mpendwa Yesu Kristo aliyeteswa akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafuka na kuzivunja nguvu za shetani, mauti na kuzimu. Utusaidie Bwana, utuimarishe tusishindwe na hofu ya kifo, bali neno lako litupe faraja na matumaini. Kwa hiyo tunapolaza miili ya ndugu zetu walio wa Kristo mahali hapa, tujue kwamba utawafufua pamoja na wote wanaofariki katika Bwana kurithi uzima wa milele. Nasi tuvutwe kusimama imara na kuzalia matunda mema, tukingojea kwa matumaini siku ile ya mwisho utakapotuita kwako. Bwana utusaidie sisi sote, amen. Basi kwa mamlaka niliyopewa na Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, ninaliweka eneo hili wakfu kwa ajili ya kulaza miili ya wapendwa watakaofufuka katika Kristo, kwa jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Hii ndio nyumba ya milele ya mwanetu wa damu kabisa, Daudi Lomayani aka Maasai Simba, na unaowaona hapa ni washikaji wake pia wa damu, pia washikaji wa kitaa kabisa ambao pia since day one wako street, yani tukiongelea wale wana wa damu kabisa. Niko nao pia kutuambia maneno mawili matatu, wanamwongeleaje mshikaji, lakini wamelichukuliaje tukio, inakuwaje wanangu?
Poa sana.
Kama kawa, majina nani?
Kama kawa. Naitwa Melkizedek Richard.
Daudi alikuwa mshikaji wako sio?
Alikuwa mshikaji wangu sana.
Msiba wake umekugusa kiasi gani?
Umeniuma maana ni msiba wa ghafla. Alafu pia tokea nimemjua mwanangu hajawahi kugombana na mtu, ni mtu wa watu, anapenda watu, akiwa na kitu anakusaidia. So mnafiki, kwa hiyo imetuuma sana.
Okay.
Yeah.
Ni kwa kitu gani ambacho utazidi kumkumbuka nacho siku zote?
Mimi namkumbuka tu kwa maneno yake, ma conscious alikuwa anatuachia. Ni mwanetu, yani sina mengi ya kusema kwa sababu yako mengi sana.
Neno gani kutoka kwake ambalo alisha kukuambia na hutoweza kulisahau?
Yako mengi. Lakini
Yule alikuwa rasta.
kitu ambacho alikuwa kitu alichokuwa ananiambia ni alikuwa anamwamini Mungu. Ni kitu ambacho nimempenda ni alikuwa anamwamini Mungu. Ni mtu ambaye anamwamini Mungu na yuko really, yuko reality. Yaani kiufupi yule mwana yuko really.
Okay.
Yeah.
Tuko na mwanetu mwingine hapa ambaye pia alikuwepo kwenye hili tukio mwanzo mwisho, lakini ni mwanachemba kabisa, mwana wa damu wa mshikaji wetu kama unavyoona amepumzishwa katika nyumba yake ya milele, au vipi? Dingi ni aje?
Safi bro, habari?
Safi. Majina nani?
Naitwa Joshua Lucas.
Joshua Lucas. Wewe na mshikaji mlikuwa mna ukaribu gani?
Yaani huyu mbali na urafiki alikuwa kama kaka yangu, ndugu yangu wa karibu.
Okay.
Yeah. Ni zaidi ya rafiki, maana ni ndugu, ni kaka. Ametuongoza katika vitu vingi na plani yake ilikuwa ni kubwa sana kwa ajili ya kuinua generation kama sisi vijana. Yeah.
Utamkumbuka kwa lipi?
Mimi huyu kaka nitamkumbuka kwa ukarimu wake, matendo yake aliyokuwa anafanya. Yeah, ana mema mengi sana amefanya kwa watu. Ni mtu ambaye alikuwa akipata kitu kidogo ana uwezo akashare na watu zaidi ya 10 na zaidi.
Kuwa mchoyo.
Yeah, hakuwa mchoyo kabisa.
Okay.
Yeah.
Kuna mwanangu tena pale anataka nidokeze kidogo. Sogea kwa hapa mwanangu kidogo. Majina yako nani?
Mi bana naitwa Viti Novati Msechu bana.
Ase, pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Mara ya mwisho tulikutana ukiwa mko kwenye toyo na mshikaji ukiwa unamuendesha. Ni kitu gani kutoka kwake ambacho utazidi kukikumbuka au utamsahau kupitia hilo jambo?
Da.
Mimi naye nyimbo moja tu jamaa amewahi niimbia, yani akanionyesha kwenye laptop kwa au tuseme kwenye PC. Akanisikilizisha kwa mara ya kwanza yani. Ile nyimbo mpaka leo inaishi kwangu yani.
Okay.
Yeah.
Ni wimbo gani huo ulikuwa?
Sijui naweza nikauimba.
Unaweza pia ukamchania maana si mwana tu.
Kunaye Yesu muweza wa yote, kunaye Mungu muweza wa yote, anajua shida zako naye atazitatua. Usilie tena, Mungu ni muweza wa yote. Yeah. Mimi ni machache tu yani nayemkumbuka kwa huyu jamaa kwa nyimbo ambayo amenisikiliza kwa mara ya kwanza nikiwa naishi ghetto kwake. Yeah.
Bana fresh sana, pole sana mwanangu. Naam, hii ni Kiswahili TV, mimi naitwa Deco B. Kama ulivyoona mwanzo mwisho kabisa mtiririko wa matukio yote tangu watu walivyokuwa nyumbani mpaka watu wanaenda makaburini kuzika, lakini pia maoni ya washikaji wanamuongeleaje mwanao ambaye wameweza kumsindikiza leo katika nyumba yake ya milele. Nyuma kamera yuko Simon, hakikisha pia unaendelea kutufuatilia kwa matukio mengine mbalimbali. Karibu sana.
Nakuaje?
Hamna kabaya, mambo ni vipi?
Safi kabisa. Unakuita nani?
Mimi naitwa Daudi Leonard Lomayani aka Masai Simba.
Asante sana Masai Simba. E bana Masai Simba, kuna hili tatizo la umeme. Umeme umekuja kuwa matatizo kidogo. Watu wengi wanalalamika, wanashindwa kufanya mambo yao ya msingi kutokana na umeme. Unachukuliaje au una mtazamo gani kuhusu hili swala?
Kwanza wanavyosema kwamba hii Tanzania ya viwanda, hatuwezi kufanya viwanda kwa kutumia diesel. No, lazima tuwe na electricity. Lazima tuwe na umeme ambao ni endelevu.